Mzee Gerson Fernandes hii leo anaachiwa gerezani baada ya kukaa kwa muda mrefu sana. Nje ya gereza anapokelewa na mtoto wake wa mwisho Monty Fernandes. Lakini mtoto wake mkubwa David yuko wapi? Kwa nini naye hajaja leo kumlaki babaye? Kumbe David yuko bize kusherekea birthday ya mtoto wake akiwa na mkewe. Lakini ina maana hili ni la umuhimu kuliko baba yake? Nini kimejificha hapa? Yo, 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 mzigo unaitwa Brothers ni kati ya mizigo iliyopokelewa vizuri sana na wahafidhina wa filamu mwaka 2015. Inawezekana ikawa upendi filamu za Kihindi, lakini sio hii mzee wangu. Ni bonge moja ya dude, na humu ndani hutoona Uhindi kwa asilimia yoyote ile, labda lugha yao tu. Sasa tunarudishwa miaka mingi iliyopita na kukutanishwa na bwana mmoja wa kuitwa Gerson Fernandes, mwanaume asiyejali familia yake, mlevi wa kutopea, asiye na hili wala lile kwa mkewe Bi Maria wala kwa mtoto wake David. Na kama kutoijali familia yake haitoshi, huyu bwana anamleta mtoto mwingine wa nje, Monty, kuishi ndani ya familia yake, kitu ambacho kitatonesha vidonda mbalimbali vya mkewe na mtoto wake David. Jahazi la familia hii litazidi kuyumba hadi pale ambapo litazama kabisa baada ya bwana Gerson kuitafiriana na mkewe kutokana na ulevi uliotopea na usaliti wa ndoa na kupelekea kumsababishia kifo mwanamama huyu. Tukio hili litamuumiza sana David vibaya na atamkana baba yake mara mbili ya Petro alivyofanya kwa Masia, kutokana na tabia za baba yake za awali hadi kufikia hii leo kumsababishia kifo mama yake. David pia atamfukuza mdogo wake wa mwisho Monty kutokana na huyu dogo kuwa ni kisababishi cha ugomvi kwenye familia kwa sababu ni mtoto wa nje. Sasa baada ya miaka mingi kupita, ndo hivyo tena, mzee Gerson anaachiwa gerezani, lakini mtu wa karibu yake ni Monty, mtoto wa nje ya ndoa ambaye tangu afukuzwe na kaka yake kipindi kile alikulia mtaani kihuni tu. Upande wa pili, David ambaye ni mtoto wa ndani ya ndoa, yeye tayari ameshakuwa mtu mzima na ana familia yake na yuko na mkewe Jenny na mtoto wake Maria. Ila mwamba hataki kusikia lolote kuhusu familia yake ya nyuma, baba yake wala mdogo wake Monty. Hata pale ambapo baba yake atajaribu kwenda kumwona mwanaye David kwa kuhisi labda kidogo amerudisha moyo wake nyuma, lakini wembe ni ule ule, ndo kwanza chuki inaongezeka, kitu ambacho kitaibua uhasama zaidi kati ya David mtoto wa ndani ya ndoa na Monty mtoto wa nje ya ndoa, kutokana na Monty kuwa upande wa baba yao na David kuwa upande wa marehemu mama yake. So ndo hivyo tena, mzee Gerson atabaki tu na kijana wake Monty, japo jambo hili la kukosa radhi ya mwanaye mkubwa David linamtesa siku hadi siku na kumnyima usingizi for decades now. Mtoto pekee aliyebaki naye ndo huyu Monty dogo ambaye ni bondia tu wa mtaani, iliyoweka down kupasue ndo shughuli zake, si unajua zile. And of course amerisi hili jambo kwa baba yake, lakini pia kwa kaka yake David alikuwa anapigana zamani. Sasa hii leo nchini India, mabibi na mabwana, linaenda kufanyika moja event kubwa la masumbwi, ndondi, ngumi, linaitwa Right to Fight, ambalo litaunganisha wapiganaji ulimwenguni kote. Monty Fernandes anajitosa kwenda kushiriki akipewa kampa na baba yake mzazi mzee Gerson Fernandes. Kutokana na maisha yao kuyumba kiasi, waliamini hapa watajipatia ulaji. Siku ya utambulisho wa mabondia watakaoshiriki event hii unawadia. Kutoka India, Monty Fernandes anatajwa kuungana na mabondia wengine wa dunia. Lakini katika hali ya kushangaza, jina la David Fernandes linatajwa pia. Wait, huyu si alistaafu huyu? Imekuwaje tena? Na mdogo wake pia sana shiriki na bifu lao la kifamilia. Vipi kama wakikutana ulingoni itakuwaje? Wow, vita ni vita mura. Vita ya mtoto wa ndani ya ndoa na mtoto wa nje ya ndoa ikakupatia utulivu kwenye TV uweze kuitazama. By the way, kushuhudia watoto wako wakipigana wakati ulimwengu unawatazama si jambo rahisi na lilimshinda kabisa mzee Gerson. Dharma Production chini ya Karan Johar ndio imeisimamia huu mzigo. Kama ambavyo nilikuambia, hautofeel kabisa kama unatazama movie ya Kihindi, kwa sababu hii filamu ni filamu ya kitofauti sana.
By the way, Akshay Kumar ameonyesha umwamba sana humu ndani, amefanya vizuri sana kiukweli. Lakini pia what a performance kwa mtu mzima Jackie Shroff, performance ambayo ina deserve an Oscar kiukweli. Huyu mzee kwa umri wake na jinsi ambavyo sini zake alizopewa, character yake na jinsi ambavyo amecheza ni noma sana. Niamini mimi, masaa yako 2.5 hautawapoteza ukiutazama mzigo. Njoo kwenye ofisi zetu tukupatie kama hauna, tuko nao ikiwa na HD kabisa kupitia store yetu ya Fahamu Movies Ilala, mtaa wa Arusha, Magomeni Mikumi, au ofisi yetu ya Manzese Tip Top. Mimi naitwa Rahul Panga Panga Junior, Instagram ni amrahul__. Oh yeah.